DW Kinagaubaga.
Mimi ni Florence Majani. Leo tunaye Kamishna Jenerali wa Idara ya Uhamiaji Dkt. Anna Makakala. Je, alipokeaje taarifa za kushika nyadhifa katika idara nyeti ya serikali?
Nilipokea kwa kilio, nilitetemeka, nililia na watu walinishangaa, kwa nini leo yani umepata nafasi hii alafu unakuwa na hofu. Lakini nilimwomba Mungu akanitia nguvu, nikasimama, nikapokea majukumu na kuanza safari ya kuifanyia kazi uhamiaji kama kamishna jenerali wa uhamiaji.
Kamishna Jenerali, je, unadhani kilio hichi kilitokana na hofu ama ni kutokuamini kushika wadhifa mkubwa katika idara ya uhamiaji?
Kwa sababu unajua uteuzi ulipopata sikuwa nimejipanga, nilisema kwamba au nilikuwa sina wazo au sikutegemea siku moja nitakuwa fulani. Kwa hiyo sikuwa na mikakati ambayo nasema nikiwa fulani nitafanya 1, 2, 3. Kwa hiyo nilisema nitaifanyia nini idara ya uhamiaji au nitafanyia nini taifa langu.
Tukisalia hapo katika umeifanyia nini idara ya uhamiaji, tangu umeshika wadhifa huu mkubwa wa Kamishna Jenerali wa Uhamiaji, umefanya nini katika idara hii?
Kwa hiyo nikawa naiangalia idara ya uhamiaji kama Tanzania, lakini nikawa najaribu kuiangalia idara ya uhamiaji kama vile Afrika Mashariki tuko wapi na duniani kote uhamiaji ikoje. Kwa hiyo nikatamani sana sana sasa kwenda na uhamiaji ile ionekane kitaifa na kimataifa iko sehemu fulani. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho nafikiri kilikuwa kinanipa nguvu, tayari watangulizi wangu walikuwa wanazungumzia kuhusu kufanya uhamiaji ya kileo kwa kutumia mtandao.
Unadhani kwamba pengine elimu yako ya TEHAMA uliyoipata nchini Uingereza ndiyo iliyochagiza maendeleo makubwa nchini Tanzania ya upatikanaji wa pasipoti kwa njia ya kielektroniki?
Kwa kweli namshukuru Mungu, inaweza nikasema nilichangia kwa sababu nilikuwa najua idea yote ya teknolojia kuhusu ICT, lakini kuna watu ambao walikuwa wabobevu. Kwa hiyo walikuwa wakidiscuss kitu na mimi naweza kuelewa ni kitu gani kinaongelewa, na kama natoa maelekezo basi yani kwamba nakipokea na tunakifanyia kazi nikiwa kwamba naelewa ni kitu gani kinatakiwa kufanya kazi.
Idara ya uhamiaji ni miongoni mwa idara nyeti kabisa hapa nchini, lakini malalamiko mengi yanayotolewa kuhusu idara hii ni mlolongo mrefu wa upatikanaji wa hati za kusafiria. Je, ofisi yako imefanya chochote katika kutengeneza mazingira mazuri ya upatikanaji wa hati za kusafiria?
Kwa kweli nilipokuwa naiangalia idara ya uhamiaji, cha kwanza kabisa nilitamani kutoa huduma nzuri kwa wananchi na wageni wote wanaoingia nchi hii. Kwa hiyo kwa kipindi hicho nilivyokuwa naiangalia na huduma zetu tulikuwa tunazozifanya, ilinipa moyo zaidi kuweza kufanyia kazi uhamiaji mtandao. Kwa hiyo kama nilivyosema awali, tulifanya kazi usiku na mchana ili kuweza kurahisisha huduma hizi kwa wananchi na wageni wote wanaoingia, lakini pia kuimarisha usalama wa nchi na kuweza kushare hizi taarifa ambazo tunazipata na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, lakini pia katika kukusanya mapato kwa taifa.
Kumekuwa na wimbi kubwa la raia kutoka nchi za Afrika hasa pembe ya dunia ikiwamo Ethiopia, ambao wamekuwa wakipita Tanzania kwa ajili ya kusafirishwa kwenda katika nchi nyingine wakitumia njia za magendo. Je, ofisi yako imefanya chochote katika kupunguza basi uingiaji wa wahamiaji hao haramu ambao wanapitia njia za magendo?
Sisi kama Tanzania tumeweza kuboresha mifumo yetu hapa nchini na vituo vyetu vya kutokea na kuingilia nchini, lakini pia tuliangalia sheria yetu, tukaweza kufanyia maboresho sheria yetu ili kuweza kutoa adhabu kubwa sana kwa wote wanaobainika kujihusisha na biashara hii ya usafirishaji binadamu kimagendo. Ukiangalia kama nchi ya Ethiopia, wao walikuwa wanaingia na visa rejea, lakini baada ya maelekezo thabiti na utekelezaji maelekezo yake, sasa hivi Ethiopia wanaweza kuingia nchini kwa kupitia vituo vyetu vya kuingia kwa kutumia visa ambapo wanapata kituoni. Kwa hiyo udhibiti wake umekuwa mkubwa, tunaweza kuwachuja wale ambao wanafaa kuingia nchini Na wale ambao hawafai basi wanafuata utaratibu ule ule tunawakatalia kuingia nchini. Kwa hiyo ukiangalia hata kwenye magereza unakuta namba kubwa sana ya raia ambao kutoka Ethiopia walikuwa wanaingia nchini kimagendo wamepungua sana.
Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye ni rais wa kwanza mwanamke Tanzania, amefikisha miaka 3 tangu ashike hatamu hiyo ya uongozi. Je, unadhani anatekeleza vyema ile dhana ya ujumuishi?
Kwa kweli sisi tuna kila hali ya kujivunia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanyika ndani ya idara ya uhamiaji. Kwanza kabisa